Akikabidhi msaada huo kwa meneja ya benki ya damu Salama, amesema ameona umuhimu kufanya hivyo kwa wachangiaji damu katika mabonanza ambayo yatafanyika katika ukusanyaji wa damu kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Uwezo wanao wachangie kwa hali na mali ili bonanza letu hili la uchangaji wa damu lifanikiwe. Kila mmoja wetu atoe msaada atakaweza kutoa. Kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Box moja ya biskuti itasaidia, katuni moja ya maji inasaidia. Ulichonacho changia. Bonanza linaanza kesho kutwa. Kuwa pamoja na sisi katika kuchangia katika bonanza hili muhimu la uchangaji wa damu. Wazanzibari wanahitaji kusaidiwa damu.
Meneja ya benki ya damu Salama, Dr. Salama Rashid Abdallah, ameshukuru msaada huo ambao utasaidia kufanikisha mabonanza hayo Unguja na Pemba.
Tunashukuru umekuja wakati mwafaka. Asante sana, Mungu akubariki. Inshallah, na itakuwa ndo chachu watu wengine kuzidi kutusaidia kuchangia kwa mabonanza yetu.
Afisa uhusiano na masoko wa benki hiyo, Usi Bakari Mohamed, amesema mabonanza hayo yanatarajiwa kuanza tarehe 16 mwezi huu wilaya Kati, Magharibi B na Magharibi A pamoja na wilaya Mjini na kuendelea kisiwani Pemba.
Tutaanza tarehe 16 Jumatano, ambayo tutaanzia wilaya ya Kusini Unguja pale Makunduchi. Tarehe 17 tutakuwepo wilaya ya Kati kwa DC Marina, lakini pia tutaendelea na harakati hizi tarehe 21 ya Magharibi B, tutakuja tarehe 26 wilaya ya Magharibi A pamoja na Magharibi na pamoja na Mjini. Hizi zitafanyika kwa pamoja. Tukimaliza hapo tutakwenda Pemba kwa tarehe 27 na 28 na 29.
Katika hatua nyingine, Waziri wa Afya Nassor Ahmed Mazrui amefanya ziara kuangalia ujenzi wa hospitali ya mkoa inayojengwa katika eneo la Lumumba na ameeleza kuridhishwa na hatua iliyofikiwa. Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.